السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, bado tukiwa katika kisa cha Fathu Makka, leo tutaangazia majina ya watu 10 ambao hukumu ilitolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hao watu 10 wauawe. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji mtukufu wa Makka, aliamrisha masahaba ridwanullahi alaihim wasiwe ni wenye kuuawa, wasiwe ni wenye kuwaua watu. Mwongozo aliotoa salawatu rabbi wasalamu alaihi, la tuqatilu illa man qatalakum, musipigane na mtu yoyote isipokuwa wale ambao wao wenyewe wametoa upanga wakaja kupigana na nyinyi. Kisha akaendelea kuambia wanahahum an qatli nisai wasibyan, akawa ni mwenye kuwakataza wasiwapige watoto, wasiwaue watoto, kadhalika wasiwaguse wanawake. Wa alla yujhizu ala jarihin, na ikiwa katika hali mtu ameamua kupigana na nyinyi akapata jeruhi akaumia, mathalan amekatika mkono akashindwa kuendelea katika vita, kuwapiga vita, usitumie fursa hiyo kuwapiga, waache madamu hawezi tena kupigana, japokuwa wao walikuwa wataka kuwaua. Wala yatba'u mudbiran, na ikiwa mtu ameamua kupigana na nyinyi kisha akaogopa akaona kwamba yashindwa akakimbia, msimfuate. Kwa hivyo hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema musiwe ni wenye kuwagusa watu wanawake msiwaguse, watoto msiwaguse, wale ambao wanaopiga vita wakaumia wakawa katika hali ya udhaifu msiwaguse, wale ambao wanaopigana na nyinyi wakakimbia msiwafuate, isipokuwa mtu ambaye yuwapiga vita na bado yuko pale pale. Mtu kama huyu msimwache, huyu mtampiga vita. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akachagua watu 10. Hawa watu 10 Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha akasema hawa wauawe, majina hawa watu 10, akasema uqtuluhum wa in wajadtumuhum mutaalliqina bi astari al-Kaaba, hawa watu muwaue, watu hawa 10 muwaue, hata mukiwapata wameshika nguo ya al-Kaaba musiwaache, muwaue. Sasa katika darasa yetu ya leo tutaangazia baada ya Makka kuingia katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu akampa nusra, hao watu 10 ambao walikuwa wauawe, je, waliuawa? Ni kina nani hawa watu? Hao watu 10 kwa majina Rasul aliwataja, na hadithi tofauti tofauti tukizikusanya majina hawa watu wote wanafika idadi watu 10. Na darasa yetu ya leo tutaangazia hali ya watu 10 ambao walitolewa hukumu kwamba wauawe. Je, waliuawa? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam mwongozo aliotoa huku yoambia msiue watoto, msiwaue wanawake, anayewapiga vita akaumia mwacheni, anayepiga vita akakimbia msimfuate. Lakini hao watu 10 akatoa mwongozo msiwabakishe, uktuluhum, waueni, wa in wajadtumuhum mutaalliqina bi astari alkaaba, na hata mkiwapata wameshika nguo ya Alkaaba msiwaheshimu kwa ajili ya Alkaaba, watu hawa muwaue. Akamtaja Ikrima ibn Abi Jahl, Ikrima ibn Abi Jahl wa Abdullah ibn Khatal wa Miqyas ibn Subaba wa Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Hao ni watu ambao waliotajwa, lakini kwa jumla wametajwa watu 10. Ningependa darasa yetu ya leo ni wataje hawa wa 10, kisha tugusie moja baada ya mwingine. Je, hao waliuawa ama hakuuawa? Kwa majina jumla ni watu 10. Wa kwanza ni Ikrima ibn Abi Jahl, wa pili ni Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, wa tatu ni Miqyas ibn Subaba, wa nne ni Abdullah ibn Khatal, wa tano ni Al-Huwairith ibn Nuqaid, wa sita ni Habbar ibn al-Aswad, wa saba ni mwanamke Hind binti Utba, mke wa Abu Sufyan, na ni mama mke wa Abu Sufyan, na watano ni afwan, wa saba ni Hind binti Utba, Wa saba ni Sara, mwanamke aitwa Sara, alikuwa ni mtumwa Maula binti, aliwahi kuwa mtumwa, ni Maula Bani Abdul Muttalib. Kisha wa tisa na wa 10 ni wasichana wawili waliokuwa chini ya Ibn Khatal, na pia wengine wakaongeza 11 ni Ka'b ibn Zuhair ibn Abi Sulma, shair al-mashhur. Sasa hawa watu 11, wengine wakasema ni 10, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema wasibakishwe. Tuanze na Ikrima. Ikrima ibn Abi Jahl ni mtu ambaye alikuwa akiishi katika Makka, na nafikiri kwa jina la babake mtamjua ni mtu aina gani. Ikrima ibn Abi Jahl babake ni Abi Jahl, babake ni Firaun hadhihi al-umma, na ameleleka katika nyumba, na nyumba hiyo babake ndo alikuwa adui mkubwa wa Uislamu. Na huyu Ikrima ibn Abi Jahl alikuwa akifuata mwenendo wa babake. Alihudhuria vita vya Badr, akaona namna babake ameongoza jeshi na babake akauawa katika vita vya Badr. Bali alimuona Abdullah ibn Mas'ud akiwa amesimama juu ya kifua ya babake Abi Jahl akimkata kichwa. Sasa hiyo mandhari ikabakia katika akili yake, na Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa amri Ikrima ibn Abi Jahl asibakishwe, hata mkimwona ameshikilia nguo ya Al-Kaaba msimwache. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ashatoa mwongozo, kwa sababu Ikrima ibn Abi Jahl alihudhuria vita vya Uhud, akawa yuko pamoja na Khalid ibn al-Walid dhidi ya Waislamu, akahudhuria katika vita vya Khandaq pamoja na Abu Sufyan. Katika jumla ya matendo aliyofanya ni kwamba Waislamu walipoingia katika fathu Makka, kuikomboa Makka, alisimama dhidi ya Waislamu kuwazuia wasiingie Makka, wasikaribia Al-Kaaba. Alipoona Waislamu wamekuwa na nguvu, akaona Waislamu ya kwamba sasa wanaingia katika mji mtukufu wa Makka, akakimbia akaenda Yaman, na huku akapata salamu, wewe ukishikwa hapa hubakishwi. Orodha ya majina watu 10, we mmoja wao list, wewe ndo namba 1. Basi Ikrima ibn Abi Jahl akafunga safari alipoona kwamba Waislamu wanaingia Makka, akafunga safari akatoka akaenda Yaman, akaenda akapanda safina. Walipoingia katika safina wakawa ni wenye kwenda katika bahari. Bahari ikachafuka, bahari ikachafuka, bimaana mvua ikaja nyingi na maji ikamwagika kwa wingi, na mawimbi yakawa ni makubwa, mawimbi waves. Hasa safina ikawa inapeleka left and right. Sasa watu wakaanza kusema akhlisu akhlisu fa inna alihatakum la tughni ankum shay'an hahuna. Sasa wale ambao walikuwa wakiabudu masanamu kama Ikrima, wakiwa ndani ya jahazi, wakiwa ndani ya hilo meli, wakawa ni wenye kusema hapa wale tunaoabudu hawafai, akhlisu, hebu tumuombe yule mmoja aliyekuwa mbinguni. Na Waarabu walikuwa na akili, walipokuwa na shida walikuwa wakimwomba Allah peke yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala awauliza katika Qur'an kama ilivyokuja katika Suratul Ankabut, Allah asema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Wao wakiwa katika jahazi au katika bahari, bahari ikichafuka, maji yanakuwa ni makubwa, mawimbi yanakuwa ni kubwa, na mvua inanyesha kwa wingi. Kila mmoja huona hapa hakuna anayetuokoa isipokuwa aliyekuwa mbinguni. Mmoja alimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wewe uko na Mungu wangapi? Akasema mimi naabudu wa saba, mmoja yuko mbinguni na sita wako chini. Ar-Rasul akamwambia, ukiona shida ambapo wajua hakuna anayekuokoa, mwelekea na ambia hao wengine na waacha na mwelekea aliyekuwa mbinguni. Sasa Allah aliwaangazia katika Qur'an. Na hii pia tushaona visa vya watu ambao wanaopanda katika ndege wanasema sisi ni atheist, sisi hatuabudu Mungu wala hatuamini kwamba Mungu yuko. Lakini wakiwa ndani ya ndege na kisha ndege ikaanza kutetemeka na upepo, hapo unaona kila mtu anasema ewe Mungu, ewe Mungu, na kabla hapo alikuwa anasema hakuna Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua hakuna anayeweza kumwokoa isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Sasa Ikrima akakaa akashangaa, akasema yani yule mwenye kutuokoa hapa ni Allah peke yake, wale wengine hawezi kutuokoa. Ni kama ambaye akili yake ilibadilika. Katika safina, akhlisu, watu wakasema akhlisu, akhlisu, kuweni na ikhlas, mwelekeni Allah peke yake aliyekuwa mbinguni, yeye mmoja peke yake. Fa inna alihatakum la tughni ankum shay'a, la tughni ankum hahuna shay'a, wale ambao mnaabudu hawezi kuwafaa hapa, ni yule aliye mmoja peke yake. Ikrima akasema wallahi la in lam yunajjini min al-bahr illa al-ikhlas idhan ma yunajjini fi al-barri ghayruhu. Akawa na wake up call, akasema wallahi, ikiwa baharini hakuna anayeniokoa isipokuwa yeye, basi bara tunaporudi katika ardhi au katika bara hakuna anaweza kuniokoa isipokuwa yeye. Hapo akaamua kuomba uongofu, lakini watu wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Basi Ikrima akawa ni mwenye kuomba, akasema Allahumma, ewe Allah, inna laka alayya ahdan in anta afaitani mimma ana fihi an atiya Muhammadan hatta ad'a yadayha fi yadihi fala ajidannahu afuwan karima. Akachukua ahadi akasema, ya ewe Mola, na kuahidi ikiwa hii shida utanitoa katika hii shida na utanirudisha katika ardhi salama, na kuahidi kwamba nitamwendea Muhammad, an atiya Muhammad, na mikono yangu miwili nitaweka katika mikono yake kutoa ahadi. Ahadi gani? Kwamba mimi nitakuabudu wewe peke yako. Miaka hiyo yote nampiga vita, si mimi, mpaka babangu akafa katika kumpiga vita Abu Jahal. Ikiwa hii ndo hali, basi nakuahidi ya Allah, lakini niokoe kutoka shida hii. Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa. Alipomwokoa akarudi katika bara. Kuna bar wal bahr. Bar ni bara, yani sehemu ya mchanga. Bahr ni bahari, sehemu ya maji. Alipotoka ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, lakini yeye aliamua kwamba hata akirudi bara pia atamwabudu Allah peke yake, tofauti na vile Allah alivyouliza, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Allah awaambia, nyinyi mkipanda katika jahazi na bahari mkienda safari, mwaniomba mimi peke yangu mkiwa na shida, nikiwaokoa nikiwafikisha katika bara, mara mwarudi kunishirikisha mkasema tamwabudu Allah pamoja na huyu sanamu na huyu sanamu. Lakini alitoa ahadi kwamba nikirudi katika bara, nikarudi katika hali ya usalama, ya Rabbi, nitakuabudu wewe na Muhammad nitamwendea, kwa sababu nimejua ya kwamba yeye yuko katika haki. Baadhi ya riwaya ni kwamba mke wake alimtafuta, akatuma salamu, lakini hadithi hii ni dhaifu. Sababu yeye kurudi si kwa ajili ya mke wake, sababu yeye kurudi ni kwa sababu ya tukio lililotokezea baharini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata wahi, Jibril akaja akamwambia Ikrima aliwakimbia akaenda safari kwa bahari, yakampata aliyompata, akatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwokoa akamrudisha katika bara. Hivi yuko njiani, bali yuko karibu kuingia Makka, msimuue. Jibril yashuka.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba akawaambia, yatikum Ikrima ibn Abi Jahl mu'minan muhajiran, anawajia Ikrima ibn Abi Jahl mu'minan, ameamini tayari, muhajiran, amekimbia kisha afanya hijra, amerudi, ameacha kukimbia katika ardhi ya ukafiri, amerudi sisi, amekuja katika ardhi ya Uislamu ambapo sasa Makka iko katika Uislamu. Ar-Rasul akatoa mwongozo, yeye ashakuwa muumini, kwa hivyo msimuue, usifanye nini? Msimuue. Akatoa mwongozo wa pili akasema, fala tasubbu abah, na msimtukane babake Abi Jahl. Kwa nini? Fa inna sabba almayyit yu'dhi alhayy wala yablughu almayyit. Ar-Rasul akasema mkimtukana aliyekufa, aliyekufa haimfikii wala haimdhuri, bali yawadhuru familia yake waliokuwa hai ndo wataumiza roho. So there is no point ya kumtukana Abu Jahl, kwa sababu yule unayemkusudia matusi hayamfikii yeye, tayari ana kichapo cha kaburi, maneno yenu haimdhuru, lakini na wadhuru jamaa zake ambao wako katika ardhi hii, ya wadhuru familia yake. Kwa hivyo usimtukane babake. There is no point of doing this. Alipotoa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mwongozo huu akasema, yatikum Ikrima ibn Abi Jahl, yatikum Ikrima ibn Abi Jahl mu'minan muhajiran fala tasubbu abah fa inna sabba al-mayyit yu'dhi al-hayy wala yablughu al-mayyit. Alipofika Makka Ikrima, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akampokea akamwambia, marhaban marhaban birrakib almuhajir. Akaingia katika Uislamu Ikrima, akapokewa vizuri, lakini Ikrima alikuwa yaona haya sana sana. Qala thumma qala lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutati'u ra'sahu istihya'an, amekuja kwa Mtume, amekuja na yaona haya kupita kiasi kwa yale aliyofanya kumuudhi Mtume na kuwaudhi Waislamu. Sasa ile kuona haya akasema, ya Rasulullah, istaghfir li kulla adawatin adaitukaha au mawkibin au awda'tu fihi uridu fihi idhhar ash-shirk. Ewe Mola, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ili hali yuangalia chini na yona, asema ya Rasulullah, naomba na yuangalia chini na yuona haya, naomba uniombee, na muombe Allah nisamehe kwa uadui niliyokufanyia. Kwa hakika miaka mingi nimekupiga vita na nimefanya juu chini, ushirikina uje juu na Uislamu uende chini. Nimefanya juu chini miaka yote, zaidi ya miaka 20, 20 good years. Na kuomba ya Rasulullah, niombe Allah nisamehe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono akasema, Allahumma ighfir li Ikrima kulla adawatin adaniha au mawkibin awda'a fihi yuridu an yasudda an sabilik. E Mola, nakuomba msamehe Ikrima, msamehe Ikrima kwa kila uadui alionifanyia kuniua mimi na kunipiga vita mimi, na kuomba Allah msamehe, na kwa kila msafara na kila jeshi aliyejiunga dhidi ya Waislamu, na kuomba Allah msamehe. Ikrima akaingia katika Uislamu, akawa ni mwenye kushikamana na dini, bali alipokufa Rasul sallallahu alayhi wasallam haikuchukua mwaka naye Ikrima akafa. Lakini alikufa katika hali gani? Alikufa katika jihad na amekufa kama shahid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hivyo Ikrima hakuuawa, Ikrima hakuuawa. Allah alimbadilisha na akamuongoza. Tupata darasa gani hapa? Mtu yote aweza kubadilika, yote aweza kubadilika. Alhadi huwa man? Alhadi huwa man? Allah. Alhadi huwa Allah. Mtu yote awe mbali kiasi gani, Akimrudia Allah, Allah atampokea. Akimrudia Allah, Allah atakupokea. Na huu mlango uko wazi kwa kila mtu. Kutoka mtu kumpiga vita Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam na kupiga Waislamu vita, akaingia katika Uislamu. Rasul alipokufa katika khilafa ya Abi Bakar, alikuwa katika jeshi ya Uislamu akisema, mimi nimepiga vita Uislamu miaka mingi, wacha niutetee Uislamu. Katika hali ya kutetea Uislamu akauawa katika jihad fi sabilillah, na yeye akakufa katika daraja ya shuhada. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomuongoza Ikrima akampatia mwisho mwema, Allah tuongoze sisi, atutilie hidayah katika imani yetu na nyoyo zetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie takwa na nuru katika maisha yetu, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyompatia husnul khatima Ikrima ibn Abi Jahl, atupatie sote husnul khatima. Allahu akbar. Mtu wa pili, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoa mwongozo akasema, huyu usimbakishe, hata mkimpata ameshika al-Kaaba msimbakishe, mkateni kichwa. Kwa nini Ar-Rasul alitoa hukumu akawa yuko katika list ya watu 10, orodha ya watu 10, jina lake lipo ndani? Kwa nini Ar-Rasul alifanya hivyo? Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sababu ya Rasul kusema hivyo ni kwamba Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh alitoka Makka akaja Madina, akajiunga na Waislamu, akawa ni msomi, bali inaposhuka wahi alikuwa akiitwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam akiambia, njoo andika aya hii, Jibril ameshuka na aya hii, kwa sababu alikuwa miongoni mwa sahabi wachache ambao walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Shetani akamghilibu, akatamani Makka, akapendekezwa na maisha aliyokuwa nayo katika jahilia, akaona Uislamu ni dhiki, akawacha Uislamu, akarudi Makka, akatangaza kwamba yeye amerudi katika ushirikina, akaanza kuwachezea Waislamu. Nyinyi mwasema ni Qur'an, mimi ndo nilikuwa nikiandika nikimfundisha Muhammad aseme nini, kusema kwamba mimi ndo ile Qur'an nilikuwa nikiandika, mtume wenu hajui kuandika, mimi ndo nilikuwa namshukisha, najifanya kama inamwandikia, wal iyadhu billah. Kusema kwamba yeye pia ndo mwenye kuandika Qur'an, wal iyadhu billah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo, mkiingia Makka mkampata Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh ameshika nguo ya Kaaba, msimwache, mkateni kichwa. Lakini naye alikuwa mjanja, akajificha Ar-Rasul alipoingia Makka, akakaa nyumbani mwake, akamtafuta ndugu yake ambao walileleka pamoja, na ndugu yake ambaye walinyonyeshwa pamoja. Nani? Uthman ibn Affan, akhuhu fi radhaa. Mambo yalipotulia na fujo ikaisha Makka, Waislamu wanafanya tawaf na sanamu zimevunjwa, akaenda kwa ndugu yake Uthman ibn Affan akamwambia, nataka kujiunga katika Uislamu, nataka kurudi katika Uislamu, ni nafsi, ni shetani imenighilibu, naomba kurudi katika Uislamu, na najua jina langu lipo katika orodha ya watu 10 ambao wametolewa majina yao kuuawa, lakini naomba unipeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe unilinde, niweke chini ya protection yako. Mambo yalipotulia, wakafatana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, bai Abdullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, mkubali Abdullah.
Farafaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu fanadhara ilayhi thalatha. Ar-Rasul kullu dhalika ya aba, ya Rasulullah, kweli amesema yupata Qur'ani, yashukishiwa Qur'ani, amekuandikia yeye Qur'ani, lakini msamehe. Ar-Rasul amwangalia hivi asema mara ya kwanza. Uthman amtetea, Uthman bin Affan, na masahaba wanamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanamwangalia Uthman yamzungumzisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah ibn Abi Sarh yuko pale, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Mara ya pili Ar-Rasul akamwambia. Mara ya tatu Ar-Rasul akamwambia, akamwangalia, ya Rasulullah, kubali. Ar-Rasul akamwangalia mara tatu akasema la. Lakini Uthman ibn Affan ajua kwamba Ar-Rasul ni mpole. Mwisho Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akakubali, akaambia, we wacha kusema wapata Qur'an na mtubie Mwenyezi Mungu. Maneno uliyozungumza ni mazito na vitendo uliofanya ni mazito. Rudi katika imani na uache uongo na uache kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Akaenda zake, bas akasamehewa. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam hakukasirika kwa sababu amekosewa yeye. Alikasirika kwa sababu amemkosea nani? Allah, kwa njia ambayo hakuna mtu alimkosea. Tena akafanya khiana. Ar-Rasul alimuita kumwambia, njoo, njoo shuka hii, njoo, njoo hapa nilipo, andika hii aya imeshuka. Akawa yuandika wahi, kisha baada ya Rasul kumwamini akasema, mwanzo mtume wenu hapate Quran, Quran yote mimi ndo nilikuwa nikimwandikia. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Ar-Rasul hakutaka abakishwe. Alipotoka Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh na Uthman ibn Affan, Ar-Rasul akaangalia masahaba zake akawaambia, ama kana fikum rajulun rashid, nyinyi kati yenu hakuna mtu mwenye akili, yaqumu ila hadha hina raani kafaftu yadayhi an bai'atihi fayaktula, yani nyinyi hamwezi kuwa na akili, mlipoona kwamba nimekataa kupokea mkono wake, hakuna mtu mmoja angeinuka kumkata kichwa? Ameponea kidogo, yani mmoja wenu hakuweza kufanya hivyo. Masahaba akasema, ma daraina ya Rasulullah ma fi nafsik fahalla umata ilaina biainik. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, twajua huwa amemkosea Mwenyezi Mungu, lakini ulikuwa umzungumzisha na hatukujua kwamba wewe wanyamaza wataka tumalize, lakini kidogo ungetufinyia jicho. Qala fahalla umata ilaina biainik, ungetufanyia jicho hivi. Ar-Rasul akasema, innahu la yanbaghi linabiyin an takuna lahu kha'inat al-a'yun. Ar-Rasul akasema haipasi mtume wa Mwenyezi Mungu afanye watu khiana kwa kutumia macho, haifai. It does not befit a prophet of God. Yani mtu ambaye si tabia ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala innahu la yanbaghi linabiyin an takuna lahu kha'inatul a'yun, haimpasi mtume wa Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kufanya kha'inatul a'yun, ay huku ajifanya namuonesha uso na huku nyuma kinyuma, yani huku nampangia kinyume na vile nazungumza naye. I don't know if you're getting this. Yani mtu yokuja nazungumza naye, lakini huku namkusudia completely opposite. Huyu yuko mbele yangu ajue kwamba nitampatia amani, kisha huku nampatia uso wa amani, lakini kwa kinyume naambia nyinyi muweni kwa nyuma nyuma. Asema haipasi mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa na tabia hii. Hivyo ndo akarudi katika Uislamu Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Lakini alipoingia katika Uislamu akabadilika, akashikamana na dini ya Allah, akawa mja mwema hali ya juu, akaingia katika jeshi ya Uislamu, akawa miongoni mwa sahaba ridwanullahi alaihim ambao waliojalia Afrika Uislamu iliingia kupitia mikono yake. Allahu akbar.
Allahu akbar, walillahi alhamd. Wasema ulama, wahakadha aslama Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh wa hasuna islamuhu wa kanat lahu mawaqifu mahmuda fi alfutuh alislamiyya ba'da dhalik fahuwa alladhi fataha Ifriqiya wa tuwfiya radiyallahu anhu sanata 36 lilhijra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, afwan, ulama wasema Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh akaingia katika Uislamu, akashikamana na dini ya Allah, akapigania Uislamu, akanusuru Uislamu, akawa sababu ya Uislamu kuenea, bali yeye alikuwa miongoni waliokuwa katika mstari mbele Uislamu kuingia Afrika. Hasote tulikuwa Afrika hapa, khairi namrudia nani? Allah humbadilisha anayetaka, Allah humbadilisha anayetaka. Siku moja akaswali salati al-fajr, ilipofika asubuhi akasema Allahumma ja'al akhiru amali subh, e Mola, nimekuwa katika umri nimezeeka, na kuomba nijalie leo hiyo siku yangu ya mwisho. Akatawadha, akaswali. Katika swala akatoa salamu upande wa kulia, kabla hajatoa ya kushoto akafa ndani ya swala. Qala thumma dhahaba yusallimu an yasari faqabada Allahu ruhuhu yarhamuhu Allah, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake kabla swala haijamaliza. Hii yatuashiria nini? Ni mtu kuwa mkweli katika imani yake, ni mtu kuwa mkweli katika imani yake. Watatu aliyewekwa katika orodha wakati wa uruhusu, lakini nitamalizia, ni Miqyas ibn Subaba. Miqyas ibn Subaba, bahati yake ambayo watu walimwona sokoni, walipomwona sokoni wakamfuata wakamuua, faqataluhu. Na husemekana aliyemua ni sahabi Numaila ibn Abdullah al-Laythi radhiyallahu anhu ardah. Aliuawa katika soko, alitoka nje, hajatafuta mtu, hajamtafuta Rasul sallallahu alaihi wasallam, na yeye yuko katika jina ya orodha watu ambao auawe. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa jina lake, akatoa jina lake likawa lipo katika orodha ya watu 10. Akawa yutembea katika soko, Waislamu, wewe ndio yule, si hebu njoo mwanzo tuliambia hata ukish tumechukua maambia la chwa, wakamkata kichwa, enda nalo, ama siku hizi nianguka nalo. Hiyo mta edit mtoe, sitaki shida. Mimi nimesema this year I want peace, I don't want problems. Tayib, alhasil, huenda mmoja akajiuliza Miqyas ibn Subaba, kwa nini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema uwawe? Why? Nataka niurudishe nyuma kidogo. Sababu imekuja katika kisa cha Miqyas ibn Ubaba, imekuja katika Ghazwati Bani Mustaliq. Imekuja katika sababu yeye kuuawa ni yale ambayo aliyofanya katika Ghazwati Bani al-Mustaliq. Bani al-Mustaliq. Na Ghazwati Bani al-Mustaliq ilikuwa ni vita baina Mayahudi na Waislamu. Na Mayahudi, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyompatia nusra Mtume Muhammad katika vita hii, awapatie ndugu zetu waliokuwa katika Gaza na Falastini nusra dhidi ya Mayahudi. Katika Ghazwati Bani Mustaliq, Allah Subhanahu wa Ta'ala wanusuru Waislamu na Mayahudi wakawa chini amri ya Waislamu. Na katika mambo ambayo yaliyotokezea ni kwamba katika vita vya Uhud, katika hii vita ya Bani Mustaliq, Hisham ibn Subaba ambaye ametoka kutoka kabila Bani Kalb ibn Auf aliuawa kibahati mbaya, na yeye alikuwa ni Muislamu.
Sasa aliyemua ni Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu. Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu katika vita dhidi ya Mayahudi alimdhania kwamba yeye si Mwislamu, akamfikiria kwamba yuko pamoja na jeshi la Mayahudi. Kwa bahati mbaya, qala walam yuqtal min almuslimin, katika hii vita Bani al-Mustaliq mtu mmoja Mwislamu alikufa katika vita hivyo, only one person. Naye ni nani? Ni Hisham ibn Subaba. Hisham ibn Subaba ni ndugu yake huyu Miqyas ibn Subaba, kwa majina mtajua ni mandugu. Ni yeye peke yake Hisham aliuawa katika vita hivi. Wasema walam yuqtal min almuslimina fi hadhihi alghazwati illa rajulun wahid, hakuuawa katika vita hivi isipokuwa mtu mmoja katika Waislamu. Huwa Hisham ibn Subaba, na jina lake ni Hisham ibn Subaba. Kwa nini ameuawa? Asabahu rajulun min al-ansar min rahti Ubada ibn as-Samit, katika kundi la maansar walikuwa chini ya uongozi wa Ubada ibn as-Samit. Al-Ansar walikuwa wamewekwa kando wakiongozwa na Ubada ibn as-Samit. Mmoja katika wanajeshi walikuwa chini ya uongozi wa Ubada ibn as-Samit alimrushia, alimuua, wa huwa yara annahu min al-adu faqatalahu khata'an. Huyu mwanajeshi katika al-Ansar alikuwa chini ya uongozi wa Ubada ibn as-Samit alidhania kwamba Hisham ibn Subaba yuko katika kundi la maadui, akamua khata'an, kimakosa. Akamua khata'an, kimakosa. Alipomua kimakosa, Miqyas ibn Subaba alikuwa akiishi Makka. Habari zikamfikia kwamba ndugu yako ameuawa na ameuawa katika mikono ya Waislamu wenzake, japokuwa ni bahati mbaya. Miqyas ibn Subaba akaja Makka akajifanya Mwislamu. Alipoingia katika Uislamu, lengo ni kupata kuitisha damu, kwa sababu katika hukumu ya Kiislamu unapomua mtu kimakosa kuna mali unatoa. Sijui kama tuelewana. Kuna mali unatoa. Sasa yeye lengo yake ni hiyo mali. Kwa hivyo akajifanya mjanja, akaja Makka akasema mimi ni Mwislamu. Qala thumma qadima akhuhu Miqyas ibn Subaba min Makkah musliman fima yadhhar, akajifanya ni Mwislamu. Faqala, akasema ya Rasul Allah, ji'tu musliman wajituka atlubu diyata akhi qutila khata'an, mimi nimekuja na mimi ni Mwislamu, nimejiunga na nyinyi, na mimi nimekuja kuitisha pesa ya damu, fidia, dia inayotolewa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam faamara lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bidiyati akhi faakhadha ad-diya. Ar-Rasul akasema apewe ile mali ya ndugu yake aliyouawa kimakosa. Akakusanya mali yote akakaa nayo. Faaqama inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ghaira kathir, akakaa pale muda usiokuwa mwingi. Thumma ada ala qatili akhihi faqatala, akaenda akamtafuta yule ansara aliyemuua ndugu yake, akaenda akamuua. Betrayal. Thumma kharaja ila Makka murtaddan, akarudi Makka na ametoka katika dini, ajifanya mjanja, lakini siku za mwizi 40. Angalia mtu akiwa na khiana, Mwenyezi Mungu hamuongozi. Angalia wenzake waliongozwa wakaokolewa, na Mwenyezi Mungu humuongoza anayetaka, lakini yeye alipatikana katika soko. Sasa akarudi na mali, na akarudi ametoka katika dini, na akarudi amemua yule ambaye aliyemua ndugu yake kimakosa. Makosa ngapi? Tatu. Ameua, amefanya khiana, amechukua mali, ametoka katika dini, amejiunga na maadui. Makosa haya yote. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, mkimwona Miqyas ibn Subaba sijamsahau wala sijasahau yale aliyofanya, hata kama ameshika nguo ya Al-Kaaba mueni. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa amri. Faahdara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dama, asema damu yake ni halali, mwageni. Hata wa in kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, Hata kama ikiwa umemwona ameshika nguo ya Al-Kaaba. Fakutila yawma fath, na akauawa katika siku ya Fath. Watu 10 tumetaja wangapi? Watatu. Wawili wameponea na mmoja amefanya nini? Kuna wanne ambao pia ameuawa. Ni nani? Tutajua katika darsa inayokuja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.